Haleluya.
Amen.
Matatizo yanayojirudia, yaani ni kitu kile kile kilichofanyika juzi, kikafanyika jana na kinafanyika leo. Sio kwa sababu kinafanyika leo ndo kimeisha, hapana. Ina maana kitaendelea na kesho ikiwa hautokuwa makini, na sio kesho tu, kitaendelea na kesho kutwa ikiwa hautokuwa makini, na sio kesho kutwa, kitaendelea wiki ijayo ikiwa hautokuwa makini, na sio wiki ijayo, mwezi ujao na mwaka ujao ikiwa hautokuwa makini. Watu wengi tunasumbuliwa na hili jambo na hatuna muda wa kujiuliza tatizo hili mbona ni kama lile la jana, na kama ni lile la jana, je, kwa kuwa limetokea leo ndo limeisha leo, alitotokea tena kesho? Na tatizo la kujirudia sio tatizo linalokuja tu, bali ni tatizo ambalo linalovaa familia. Unajikuta alivyo baba ndivyo alivyo mwana, na alivyo kaka mkubwa ndivyo alivyo wa pili, alivyo wa pili ndivyo alivyo watatu, alivyo watatu ndivyo alivyo wanne. Unajikuta familia yote hakuna mtu ambaye unaweza ukamwendea na hitaji 10,000 akakupatia. Familia yote ni watu wale wale. Wacha nikwambie, anayebakia mtu yule yule ni Mungu peke yake. Ndio anasema kwamba mimi ni yule yule jana, leo na hata milele. Na kuna sababu kadhaa zilizompelekea Mungu aseme hivyo. Haleluya.
Amen.
Lakini sisi ambao tumemcha Kristo ni lazima tuwe na mabadiliko siku baada ya siku.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama mtu aliingia nyumbani kwako mwaka uliopita akakuta una kakiti kamoja, tena kakiti kenyewe ukikaa kanakuuliza unataka nikudondoshe kulia au kushoto. Akiingia kwako mwaka huu lazima akute kitu kingine.
Amen.
Yaani kama aliingia ndani kwako akakuta nyumba yako inakuuliza nikuue leo nikuue kesho, yaani tofali ya nyumba imekaa hivi, nyingine imekaa hivi. Yaani yenyewe inakuuliza unataka leo ndo ufe au ufe kesho.
Yes.
Yaani ukiamka asubuhi sasa, asante Baba. Hata kama ukipigwa na mvua unasema sitaingia ndani, kwa kuwa nikiingia ndani ndani ni kaburi. Maisha yanayojirudia, kitu kile kile. Kaka yako yuko wapi? Kaka yangu anakaa Nkuhungu, amekaa huko tena. Nkuhungu sehemu gani? Yaani ukitaka kumpa mtu ya kumwelekeza anakokaa kaka yako, yaani mpaka uchore vizuri, afu nampe daftari ndio aende naye. Usipochora vizuri hatofika, kwa kuwa ni baada akishamaliza manyumba yote Nkuhungu, ndo kuna kanyumba fulani hivi ambako kamekaa kiajabu ajabu, ambako kamekaa kichawi kichawi mpaka kaeleweki. Yaani mpaka unaweza kujiuliza ni nyumba ya mganga au ni nyumba ya nani, ndo anakokaa yeye. Wakikuuliza dada yako wa pili anakaa wapi? Anakaa Swaswa. Swaswa wapi? Yaani kinachotofautisha ni daladala tu, kwa kweli lazima ulipe 400 sijui 700 sijui 100 ngapi. Haleluya.
Yes.
Lakini hayo maisha kama alikuwa anatawala familia yenu leo naifuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo ninaifuta kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.